People do not decide their futures, they decide their habits and their habits decide their futures. Ni maneno aliyoyasema Bwana FM Alexander ambaye alikuwa ni mwandishi na mwigizaji kutoka nchini Australia, akiwa na maana ya kwamba watu wengi hawaamui hatima zao, bali huamua tabia zao, na tabia zao ndio hupelekea kuamua hatima zao. Leo hii vijana wengi tumekuwa na ndoto za kuwa na mafanikio makubwa sana, tumekuwa na ndoto za kutaka kumiliki biashara kubwa, tumekuwa na ndoto za kutaka kuwa matajiri wakubwa sana, lakini tunatakiwa kufahamu ya kwamba hakuna mafanikio yanayokuja kwa bahati, hakuna mafanikio yanayokuja kwa siku moja. Leo hii ili uweze kuwa na mafanikio ni lazima ufanye tabia ndogo ndogo ambazo zitakupelekea kufanikiwa kwenye kile kitu unachotaka kukifanya. Tabia ya kuwa unaamka kila siku mapema, tabia ya kuwa kila siku unajiongezea maarifa mapya, tabia ya kuwa kila siku unajiongezea ujuzi mpya, tabia ya kuwa kila siku unajiwekea malengo na unaweka mikakati ya kuyafikia hayo malengo yako, tabia ya kuwa unatunza akiba ndiyo tabia itakayokufanya uweze kuyafikia hayo malengo yako. Leo hii vijana wengi tumekuwa tukiishia tu kusema nataka kuwa tajiri, nataka kuwa na mafanikio makubwa, lakini hatufanyi kitu chochote kile ambacho kinatupelekea kwenye yale mafanikio ambayo tumekuwa tunayahitaji. Badala yake tumekuwa ni watu wa kutumia mitandao ya kijamii kinyume na vile malengo yetu yanavyotaka. Tumekuwa ni watu wa kuscroll, unahama kijiji hiki unaenda kijiji hiki, unatoka Facebook unakwenda Twitter, unakwenda Instagram, unakwenda TikTok, na siku inaisha. Kila siku tumekuwa ni watu wa kuahirisha mambo, lakini ndoto zetu zinabaki pale pale kwamba tunataka tuwe watu wakubwa, na ndio maana leo hii ndoto za vijana wengi zimeishia kubaki kuwa ndoto. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatutengenezi tabia ambazo zinataka tuwe kwenye kile kitu tunachotaka tuwe. Hatutengenezi tabia ambazo zitatufikisha kwenye ndoto zetu. Hatutengenezi tabia ambazo zitatupelekea kwenye mafanikio ambayo kila kijana anataka ayafikie. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuanze kwanza kwa kubadilisha tabia zetu, ili tabia zetu ziweze kututengenezea future yetu tunayoitaka. Ukijiona haufanikiwi kwenye jambo lolote lile, anza kujiangalia kwenye tabia yako ambazo unazifanya kila siku. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima utengeneze tabia bora ambayo utakuwa unaifanya consistently ili iweze kukupelekea kwenye ile future ambayo unaitaka. Kwa hiyo kama kijana, amka, kama alivyosema Bwana FM Alexander kwamba watu hawaamui moja kwa moja hatima zao, bali huamua tabia zao, na tabia zao ndiyo hupelekea hatima zao. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, anza kushughulikia tabia yako ulionayo leo hii.